Mtazamaji, what I've come to realize is that Mr. William Samoei Ruto, the president, listens more to Kithure Kindiki, CS Interior, than Rigathi Gachagua, who is the deputy president, by accident. Je, ni kipi ambacho kimeweza kufanya mpaka Bwana Ruto anamsikiliza Bwana Kithure Kindiki, who is more learned than Bwana Rigathi Gachagua, na kitu hicho kimeweza kusababisha mpaka ugomvi kuweza kupatikana kwenye serikali ya Bwana Ruto kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi wa Julai, kipindi ambapo Bwana Raila Odinga anatazamiwa kuja kuongoza maandamano ya duru ya pili mwezi wa 7 tarehe 12 Wednesday. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde kadiri yanapozidi kutokea hapa nchini. Kile ambacho na kuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Na kama uliweza kupiga subscription hapo awali mtazamaji, na umeweza kurejea hapa, sitaweza kususia kabisa wala sitaweza akosa kuchukua nafasi hii kuweza kukushukuru. Wewe ni mtu wa maana kabisa, umeweza kuchukua nafasi yako moja kuntu kabisa, umeweza kujenga kituo hichi cha Kenyan Media kama kituo chako ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Wewe ni mtu wa maana kabisa na kuomba uweze kubarikiwa kabisa. Karibu tuweze kusonga mbele mtazamaji. Sasa hivi serikali ya Bwana Ruto inazidi kukumbwa na misukosuko, misuko ya pesa. Unajua financial bill imeweza kuzuiliwa isifanya kazi kabisa. Hiyo ni misukosuko ya kwanza. Misukosuko ya pili, pale ambapo Bwana Rais William Samoei Ruto amekataa kumsikiliza Rigathi Gachagua na badala yake ameweza kumpea sikio Kithure Kindiki, who is the professor lecturer. Yeah? Ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha mtazamaji? Unajua furaha yake Rigathi Gachagua ni kuweza kuona waandamanaji hapa nchini wakiwa wanamwagiwa tear gas. Furaha ya Rigathi Gachagua ni kuweza kuona wananchi wanahangaishwa kipindi ambapo wanaonyesha malalamiko yao kuelekea kwa serikali. Furaha ya Rigathi Gachagua ni kipindi yeye ameweza kushiba, tumbo yake imeweza kujaa na ameweza kutulia kwa kiti. Anaangalia angalia huko. Yeye hataki kujali kama wananchi wao wanafanyiwa maendeleo. Yeye hataki kujali kwamba ni wapi ambapo kiatu kimeweza kufinya wananchi. Yeye hataki kujali hayo. Yeye kazi yake tu aketi aweze kuangalia, yani yeye ameweza kushiba, aweze kuropokwa hapa na pale. Kitu hicho kimeweza kusababisha ni kana kwamba Bwana Kithure Kindiki ameweza kuona kwamba hapana, wa Kenya kuna penye wananyanyasika. Yeye ameweza kutwist kamba yake kidogo. Umeona mtazamaji, ameweza kutwist kamba yake kidogo na ameweza kuona huyu Gachagua tukiendelea kufuata ushauri wake, huenda hii Kenya ikaweza kugeuka ya machafuko. Umeona mtazamaji, Rigathi Gachagua, unajua furaha yake ni kuamka saa 10 asubuhi ama saa 9 kuenda ofisini kipindi cha maandamano, kuweza kupanga goons, kuweza kununua vijana pamoja na kuweza kununua maafisa wa polisi, kuweza kupiga wananchi risasi, kuweza kumwagia wananchi tear gas. Furaha ya Gachagua pamoja na Cleophas Malala ni kuweza kuona kwamba Bwana Raila Odinga, ama furaha yao ni kutaka kuona Bwana Raila Odinga ameweza kupigwa risasi, ameweza kufariki. Hiyo ndio furaha yako yani yao, kuniradhi, furaha yao. Ndio maana unakuta kwamba kipindi cha maandamano Bwana Gachagua anaamuka asubuhi na mapema kuelekea afisini kwenda kupanga jinsi ambavyo maafisa wa polisi wanahangaisha wananchi. Maneno yake Kithure Kindiki ambayo ni ya busara kabisa aliyoweza kuyanena yameweza kusababisha ugomvi kuweza kupatikana kwa serikali. Ugomvi huu unaanzia ama unatoka kutoka kwake Rigathi Gachagua ambaye anataka kusikilizwa kupanga machafuko. Maona mtazamaji, pamoja na ugomvi huu umeweza kutoka kwa kamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei ambaye wanashirikiana na Bwana Gachagua kuweza kupanga goons kupigana na wananchi. Maona mtazamaji, huo ndio ugomvi umeanza kutokea kwa viongozi hao wawili. Bwana Kithure Kindiki yeye ameweza kujiweka kando. Inaonekana kwamba yeye akili zake zinafanya kazi vizuri. Siku hizi unajua kitu ambayo nimeweza kugundua, Bwana Kithure Kindiki anasikilizwa zaidi na Bwana Rais William Samoei Ruto kuliko Gachagua. Na unajua ugomvi huu, ugomvi wa Gachagua naye Kithure Kindiki ulianza kitambo. Wote hawa wawili walikuwa wanapigania kiti cha deputy president. Hiyo tunaelewa. Kipindi cha kuteua running mate tuliweza kuona kipindi ambapo Bwana Gachagua aliweza kupewa hiyo kazi, Bwana Kithure Kindiki aliweza kususia kabisa kuweza kuelekea kwenye kampeni hadi akaweza kusema kwamba ameweza kuresign kutoka kwa kampeni za Kenya, ameweza kuamua kutulia kwake nyumbani. Bwana Ruto akaweza kuelekea akampembeleza, akaweza kumpea cheo ambacho ni cha waziri wa usalama wa ndani, cheo kubwa hapa nchini. Umeona mtazamaji? So Bwana Kindiki yeye maneno yake ni ya busara kabisa, yanasikilizwa. Gachagua yake hayasikilizwi. In fact, unajua Bwana Kithure Kindiki kuja kusema kitu ni kana kwamba wameweza kuzungumza naye Rais William Samoei Ruto, wameelewana. Na maneno ambayo Bwana Kindiki aliweza kuyasema siku ya Jumapili yameweza kumfanya Bwana Gachagua kuweza kumpiga vita Kithure Kindiki. Maneno haya mtazamaji, maneno haya.
Kama wananchi hawana silaha, wacheni na wananchi waseme mambo yao. Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani, ikiwezekana wasindikishwe. Yeah. Yes. Sababu kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika, haitakubalika.
So mtazamaji, umeweza kuona penye vita vyake Rigathi Gachagua vimeweza kutoka. Ni pale ambapo Bwana Kindiki aliweza kusema kwamba kama wananchi wanataka kuandamana, wacha waandamane. Wacha waandamane. In fact, wanafaa kusindikizwa, wanafaa kulindwa. Unajua katiba ya Kenya inasema kwamba kipindi ambapo Wakenya wanaandamana wanafaa kukaa provided with security, ili mfano wale wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiandamana kwamba wanataka Bwana Ruto aweze kuondolewa afisini kwa sababu anawanyanyasa Wakenya, wale wa Kenya Kwanza wasije wakapigana na hawa wa Azimio, kwa sababu maafisa wa polisi wapo wa kutuliza amani, lakini maafisa wa polisi hapa nchini wanatumika kuweza kusambaratisha wa Kenya ambao wanaandamana, kitu ambacho kimeweza kusababisha hata maafisa wengine wa polisi wanapigwa mawe, na ni aibu sana ukiona afisa wa polisi anapigwa mawe na anatoroka. Hiyo ndio furaha ya Gachagua, yeye anaamuka na kupanga vurugu. So huyu bwana lecturer ambaye ni Kithure Kindiki, unajua yeye ni lecturer wa law kabla hajaweza kuresign na kuweza kuelekea kwenye siasa, ambapo aliweza kuanzia siasa yake kuwa seneta wa Tharaka Nithi, akakuja akachaguliwa waziri wa usalama wa ndani. Umeona mtazamaji? So yeye ni mtu ambaye anaelewa sheria kabisa. Ameweza kuona iwapo wataendelea na haya mambo, wao ndio wataenda kuwekewa makosa kabisa ya kuweza kuhangaisha Wakenya, kwa sababu katiba inasema kwamba Wakenya wanaweza kuonyesha kutoridhika kwao kupitia kwa maandamano. Ndio maana Bwana Kithure Kindiki ameweza kuyasema maneno haya. Yasikilize tena.
Kama wananchi hawana silaha, wacheni na wananchi waseme mambo yao.
Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani.
Bwana.
Ikiwezekana wasindikishwe.
Ha?
Yeah. Yes. Sababu kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika.
Na kabisa.
Haitakubalika.
Hivyo mtazamaji, tuna expect siku ya Jumatano tarehe 12 Julai mwaka 2023, kipindi ambapo Raila Amolo Odinga anaongoza maandamano yake, awe provided with security ya kumchunga aandamane, akusanye sahihi milioni 15 za kuweza kuonyesha kwamba Wakenya wameweza kuchoshwa na gharama kubwa ya maisha hapa nchini. Wakenya wameweza kuchoshwa na ushuru mkubwa hapa nchini. Wakenya wameweza kuchoshwa na ahadi za uongo zake Rais William Samoei Ruto. Pili, tunataka siku ya Jumatano, tuna expect siku ya Jumatano kipindi cha maandamano ya PSV. Jumatano, unajua maandamano ni aina tatu Nairobi. Maandamano aina tatu Nairobi. Tuna expect maandamano ya pili ya PSV, hizi matatu ambazo zinaendeshwa hapa kwa barabara, kipindi ambapo watakuwa wanaandamana wakuwe provided with security. Watakuja kuandamana wakiandamana kwa sababu bei ya mafuta imeweza kupanda juu. Ya tatu, tuna expect maandamano ya taxi. Hizi taxi ndogo ndogo nao wanakuja kuandamana, wanasema kwamba insecurity imeweza kujaa hapa nchini, pamoja na kuna sheria ambazo wanawekewa barabarani ambazo si nzuri. Umeona mtazamaji? So maneno haya ya Kindiki yameweza kumkwaza, yameweza kumchokesha bwana Gachagua. Vita vimeweza kutokea kati ya Gachagua naye Kindiki pamoja naye kamanda wa polisi jijini Nairobi ambaye ni Adamson Bungei. Hawataki maneno ya Kithure Kindiki, lakini Kithure Kindiki akishasema yeye ameweza kusema, kwa sababu yeye ndio mwenye anasimamia maafisa wa polisi hapa nchini. Gachagua kazi yake asikilize kile ambacho bwana Rais William Samoei Ruto anamwambia, sio kuja kupanga maafisa wa polisi. Umeona? Ni kana kwamba hao watu hawapikiki kwenye chungu kimoja. Unajua mkiwa kwa serikali mnafaa kusikilizana kabla hujaweza kuzungumza. So ni kana kwamba bwana Kindiki yeye ameweza kusikilizana na bwana Ruto. Na nimekuambia siku hizi ni kana kwamba bwana Kindiki anasikilizwa zaidi na Ruto kuliko Gachagua. Gachagua ni mtu wa kuropokwa. Gachagua ni mtu mwenye nimekuambia furaha yake ashibe, akae chini aone Wakenya wakiwa wanarushiwa tear gas. Mtazamaji, wewe una expect nini Jumatano, siku ambayo baba atakuwa anaongoza maandamano hapa nchini? Una expect wananchi waweze kulindwa kipindi cha maandamano, waweze kuonyesha kutoridhika kwao, mataifa ya nchi yaweze kuangalia? Ama una expect kipindi ambapo Wakenya watakuwa wanaandamana, PSV, taxi watakuwa wanaandamana, waweze kumwagiwa tear gas, wananchi waweze kuuliwa? Sema nasi, na ingekuwa ni vizuri kabisa kabla hujaweza kuondoka uweze kutuambia ni eneo gani ambalo unatupata kutoka kwalo. Yaweze kawa Machakos, Nakuru, Kericho, Kisii County, Nyamira, Kisumu, Uganda, Tanzania, Saudi Arabia, USA, kwa sababu haya maeneo nimeweza kutaja Wakenya wetu wapo. Jina langu ni Mr. Goit, tuweze kupatana kwa video ijayo. Wewe ni mtu wa maana zaidi kwenye kituo hichi.